Guys, habari za wakati huu na tumaini kwamba mko poa na ni wazima wa afya, mweze kupokea mwaka salama. So happy new year kwa wote. So hapa kuna kitu kimoja ambacho nimependa kushare na nyie kwa siku ya leo. Ni pattern moja hivi ya msingi sana ambayo huwa inatokea sana sana kwenye haya masoko yetu, na ikiwa inatokea manake ni sign inakuwa inatupa si taarifa ya kwamba at any time soko linaweza likafanya reversal au likageuka. Sasa mara nyingi huwaga inatokea kwenye maeneo ambayo ni ya support and resistance au supply and demand. So kimfano kama hapa labda soko lilikuwa liko kwenye up trends kama unavyoona soko linatengeneza higher high higher low, higher high higher low, then likafika kwenye maeneo fulani kama hapa juu hapa hivi. Sorry, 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 sorry. Sorry. Sorry, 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 sorry. Likafika kwenye maeneo fulani hapa juu hapa hivi, unaona maeneo kama ya supports, maeneo ya nani ya resistance. Okay. Ikiwa inapanda juu maana yake ni maeneo ya resistance. So kuna hichi kipattern hichi hapo unaona kinatengenezwa hapa. Sasa hii hapa ni Quasimodes au QM inakuwa imetengenezwa ni labda ni mfumo of higher low higher high. Na mfano hapa hivi unaona hii ni higher low higher high. Sasa hii ni moja ya patterns ambayo inaonyesha mara nyingi ni reversal. Inaonyesha reversal kwamba at any time soko linageuka. So kama liko inaenda juu maana yake at any time soko litaanza kurudi kwenda chini. Sasa kinachosubiria hapo waga ni breakout of structure. Breakout of structure ambayo inasubiria au change of the market structure ambayo inasubiriwa. Sasa hii ni change of the market structure ambayo inatokea, maana yake kama soko lilikuwa linatengeneza series of higher higher kwenda juu, higher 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 low, higher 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 low, maana yake mfano kama hapa ni higher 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 low, higher higher, hii chini hapa ni higher low, lakini huko juu ni higher higher. So ikiwa inatengeneza hizo series, maana yake tunasema kuna hii change of the market structure, hiyo nani hii breakout of the structure hii inakuwa ina breaks kwa ajili ya kutengeneza hizo new higher higher new higher higher new higher higher. Lakini ikiwa inataka kufanya reversal baada ya kutengeneza hii Quasimodo, kitu ambacho kinatokea hapa ni kuconfirm kwamba tayari sasa soko litafanya reversal baada ya kutokea hii pattern C. Baada ya kugusa hapo, tunategemea kitu kinachotengenezwa hapa ni huu mguu hapa. Pap, ukishatengenezwa huu mguu ambao ni inaonyesha nini? Change of the market structure. Maana yake soko limesitisha kutengeneza zile new higher higher. Limestop kutengeneza ile new higher higher na sasa imetengeneza mguu wa nini? Wa higher. Wa roa roa kama unavyoona hapa. So ikisha break hapa hivi, ikisha break hapa hivi ambayo inaonyesha tayari ni change of the market structure. Kitu ambacho tunakisubiria sisi hapa ambapo kitatoa confirmations kwamba tayari sasa sisi tunabidi tuingie sokoni. Tunasubiria soko baada ya kugusa kwenye ile eneo hili itakuwa ni eneo la kwanza la kuweka oda yetu, lakini itakuwa ni eneo la pili, lakini la mwisho kule itakuwa ni eneo la tatu. So entry hii ni entry ya kwanza, hii hapa ni entry ya pili, lakini hii ya mwisho kuaga ni entry ya tatu. So hapa hivi kutakuwa kuna confirmations candle ambazo zinaweza zikatokea, either ni bearish engulfing kama soko linaenda down, lakini kama ni juu maana yake ni nini? Ni nini? Kama so maana yake hapa tunasubiria patterns ambapo hapa hizi entries hapa zote za kwanza kusell. So hapa tunakisubiria hapa ni confirmations candle, kimfano labda bearish pin bar, doji, bearish engulfing. So zikiwa zikitokea kwenye haya maeneo hapa hapa hivi baada ya ku rejections kuweza kutokea, maana yake hivyo soko linaweza likashuka chini, linashuka chini na
As long as you download the game, we will give you $200 for free.
baada kama
Hello everyone, I am the boss of this game. Here, I promise all.
Kama navyosema kwamba always wait for confirmations candle. So ikishatokea kama hivi pap hivi ikafanya hii breakout hapa, Kama nilivyosema kwamba maeneo ya kuingilia ni hapa na hapa hivi au huku juu. So baada ya price kufika hapo, ukiona confirmation candle unaweza kwa place entry yako na soko likashuka chini, au unaweza likaja likatest hapa kwenye hii zone then likashuka chini, au likaja likatest kwenye hii zone huku juu ikashuka chini. Kwa hivyo, so kitu cha msingi hapa ni kuwait for confirmation candle. So haya maeneo tu ni entry. Sasa hichi kitu, hii patterns ni patterns ambayo kama nilivyosema huwa inatokea mara nyingi na nimeiobserve hapa hivi siku chache zilizopita, nimeiobserve kwenye haya maeneo hapa hivi kwenye hii sarafu ya Prom, kwenye hii sarafu ya Prom. So unaona kitu kama hichi, then hapa unaona kabisa soko lilikuwa linatengeneza hii patterns pap hapa hivi hivi, no, hapa hii pap inatengeneza pap, likaja hapa hivi pap, then ikashuka chini pap, then kwa sababu hii ni eneo ambalo hii ni strong resistance hapa hivi. So kwa nasubiria entry zetu hapa ilikuwa ni kuweka hapa hivi, hapa hivi entry yetu ya pili au hapo juu. So lakini hapa hivi baada ya kufika hapa ikatoa confirmation candle, then kwa walioingiza hapo order zao ipiga kipunga. So hii inaitwa Quasimodo pattern, ni moja kati ya patterns ambazo zinatokea mara nyingi na inaonyesha reversal kwamba soko lilikuwa kwenye uelekeo fulani hizo wa juu, then sasa inataka kuanza kufanyaje, kugeuka au kushuka chini. Aidha soko lilikuwa liko kwenye uelekeo fulani wa chini au at any time nataka lianze tena kwenda juu. Ukishaona hii patterns inatokea, maana yake jua soko muda wote ule linafanya reversal. So ni kujiandaa kwa ajili ya kuchukua hiyo fursa au kwenda na hiyo fursa. So, kwa mfano kama hapo hivi confirmation candle yetu hapa hivi ilikuwa nani? Ilikuwa ni hapa hivi, ilikuwa ni inside bar, inside candle. Nimeconfirm hapo then imeshuka chini, lakini ukija kwenye daily hapa time frame, kwenye daily time frame hapa unaona kabisa ilikuwa ni bearish engulfing. Baada ya price kurudi hapo juu ikatoa strong bearish engulfing, bearish engulfing strong hii, then soko lime drop. So ni moja kati ya pattern za msingi ambazo zinatoa sana pesa sokoni. So nahisi kwamba utakuwa umenielewa kwenye hiyo pattern. So kwa wale ambao wanatamani kuona ya bearish, ya bullish yenyewe utaitafuta hapa. Nilikuwa nataka nikuoneshe ya bearish namna inavyokuwa, lakini ya bullish ni vile vile unakuta hivi pap, kama kawaida inatengeneza hivi. Then kinachotokea nini? Hiyo Quasimodo pattern itatokea. Kwa kinachotegemea hapa nini? Price kwenye maeneo hapa, hizo hapa hapa au hapa hivi, ndio maeneo ambayo utatega entry yako. So always wait for confirmation candle. Kwa either price inaweza ikafika hapa then nikapata rejections, confirmation candle ikitokea then wait price kwa ajili ya kufanya ya kwenda juu. Kwa confirmation candle ikishatokea hapa, place order yako ya kubuy, then soko linapiga buu. Hivyo hivyo unaweza ikashuka hadi hapa hivi, una wait confirmation candle ikitokea, price itaenda hivyo hivyo. So entry nzuri hapa mara nyingi ni za hayo maeneo, sana sana ya huku chini inaweza ikawa uongo, inaweza kaa hii yote ilichokifanya hapa ikawa ni correction tu, lakini soko baada tena likirudi mpaka kwenye haya maeneo tena, kuna uwezekano wa price kuja kugonga kwenye haya maeneo na kuendelea kwenye uelekeo wake ule ule. So cha msingi ni kuwa tu makini. Kuna zile ambazo zingine za zikatokea ikawa tu just a corrections, soko lilikuwa linafanya correction ukadhania okay ni reversal, ngoja niweke order yangu. Kwa hiyo yote itatokea ili kujua hizo patterns, maana yake lazima muda mwingi uwepo sokoni, uweze unaangalia Hizo patterns kwa muda mrefu. Haya mambo hayaji kwa siku moja tu kwamba umekaa leo ukaobserve pattern ya kwanza, pattern ya pili, pattern ya tatu. Hapana. Ukikaa muda mrefu sokoni, kadri unavyozidi kukaa muda mrefu sokoni, maana yake ndo namna ambavyo utakuwa unajua zile valid na invalid patterns au hizo Quasimodo, so Quasimodo, so QM kwa kifupi chake. So ni patterns ambazo zinatokea sokoni na mara nyingi zinatoa sana pesa, na zikitokea hizo jua kwamba soko at any time ni sign ya reversal kwamba muda wote soko linageuka na kwenda kwenye uelekeo ambao ni kinyume na ule uelekeo ambao ulikuwa hapo mwanzoni. Okay guys, naamini kama mtakuwa mmenielewa. Uwe na wakati mwema. Bye.